Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na ni sehemu ambayo unapata taarifa pamoja na stori mbalimbali zinazohusu mastaa pamoja na watu mbalimbali ambao unawafahamu. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuweza kusubscribe ili uweze kupata taarifa hizo na burudani kemkem. Siku ya jana, siku ya tarehe 22, ilikuwa ni siku kubwa sana kwa msanii Harmonize, lakini pia kwa msanii Q Chief ambaye aliweza kupata support kubwa sana kutoka kwa waandishi wa habari pamoja na kupewa zawadi kutoka kwa Harmonize. Licha ya kwamba Harmonize aliweza kuahidi ataweza kumsupport kwenye vitu mbalimbali ambavyo Q Chief atakuwa anavifanya vinavyohusiana na sanaa. Kwa hiyo aliahidi kumshika mkono. Sasa siku ya jana hiyo hiyo waliweza kuachia nyimbo zao kwenye mtindo wa audio, lakini wakaziweka kwenye mtandao wa YouTube na mitandao mingine. Siku ya leo, siku ya tarehe 23, wameamua kutoa video ya moja kati ya nyimbo ambazo ziko kwenye nyimbo alizokuwa amezitoa siku ya jana, na nyimbo ambayo wameitoa inaitwa My Boo. Na leo Bongo Fasta tumeamua tukuandalie mambo matano ambayo inawezekana huyafahamu kuhusiana na wimbo huu hapa wa My Boo ambao wameimba Harmonize pamoja na Q Chief. Jambo la kwanza la kuweza kufahamu kwamba My Boo ni moja kati ya nyimbo kali zilizowahi kutolewa na mkali Q Chief miaka ya hapo nyuma. Lakini kabla ya kuweza kutolewa kionjo hicho cha Q Chief, My Boo ilikuwa ni kionjo katika kiitikio cha nyimbo ambayo Q Chief waliweza kushirikishwa na Jaffarai iliyokuwa inaitwa Hawanipendi, lakini baadaye Q Chief akaamua kuifanya kama nyimbo ambayo ndio ilikuwa inaitwa My Boo. Na kwenye kiitikio cha nyimbo ya Jaffarai pamoja na Q Chief ndio ilikuwa ikiimba My Boo, My Boo, hula la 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 My Boo. Kwa hiyo baadaye Q Chief akaamua kufanya kama nyimbo ambayo ndio iliitwa My Boo kutoka kwenye ile ambao walifanya na Jaffarai iliyokuwa inaitwa Hawapendi. Jambo lingine la kufahamu ni kuhusiana na location ambayo video hii hapa imeweza kufanyika. Licha ya kuweza kuwa na location mbalimbali za kijijini, lakini kuna moja kati ya location ambayo imekuwa ikifahamika sana na imekuwa ni moja kati ya location ambazo zinawavutia watu wengi, ni ile location ambayo Harmonize yuko na Sara kwenye boti hivi au tuseme mtumbwi, ambapo wanaonekana wako kwenye mandhari mazuri kabisa. Ile sehemu inafahamika kwa jina la Magoroto. Lakini pia ufahamu kwamba sehemu hiyo sio Harmonize tu ambaye amewahi kufanyia video, hata Diamond aliweza kufanyia nyimbo yake kwenye video ya nyimbo iliyokuwa inaitwa The One. Jambo lingine la kufahamu ni kwamba kwa mara ya kwanza mama yake Sara ameonekana kwenye video ya Harmonize na hajawahi kuonekana kwenye kazi yoyote ya sanaa ambayo anaifanya Harmonize zaidi ya hii My Boo ambayo alionekana pale mwishoni akiwa amecheza kama mzazi wa Sara. Jambo la nne la kuweza kufahamu ni kwamba original version ya nyimbo ya My Boo iliweza kufanyika miaka ya nyuma na producer aliweza kuitengeneza nyimbo hiyo na alikuwa ni P-Funk Majani, lakini audio hii hapa ya remix imeweza kufanywa na producer Benson, lakini video imeweza kufanywa na Hanscana, na hii ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa mwaka huu tangu uanze kwamba Harmonize hajafanya kazi na director wake ambaye anamtumia sana, Director Kenny kutoka Zoom Production. Jambo la tano ni kuhusiana na story ya video. Kama utakuwa hujaitazama video, ni kwamba video hii hapa inahusiana na mapenzi ambayo ilianza kati ya Harmonize pamoja na Sara baada ya Sara kuweza kupata ajali kwenye sehemu ambalo ni kijiji ambacho Harmonize anakaa. Baada ya kushuhudia ajali hiyo, Harmonize aliamua kumwokoa Sara na baadaye akampeleka nyumbani kwa ajili ya matibabu, akawa anamlinda na kuweza kumtibu na vitu kama hivyo. Lakini baadaye Sara aliweza kupata nafuu na akazinduka, na hapo ndipo mapenzi yalianza baada ya Harmonize kuwa akimuonyesha vitu mbalimbali vinavyohusiana na kijijini kwao, vinavyohusiana na mazingira ya kijijini, ambapo baadaye walikuwa wapenzi na wakawa wakifurahi sana. Lakini mapenzi yao yalikuja kukatishwa mwishoni baada ya mama yake wa Sara kuweza kumtafuta mtoto wake na mara akaweza kufika kwenye kijiji cha kina Harmonize na kuweza kumchukua kinguvu, japokuwa Sara mwenyewe alionekana kama hafahamu au hapendi hivi. Na story hii hapa imefanana kidogo hapo mwishoni na nyimbo ya Kitorondo ya Diamond, ambapo Diamond aliweza kupendwa na mtoto kutoka kwenye ufalme na baadaye wafalme wakaja kumchukua, lakini mapenzi yao yalionekana yameendelea vizuri na wakafunga ndoa, kitu ambacho kimeenda tofauti na kwa Harmonize ambaye alinyang'anywa mwanamke na akabaki na majonzi tele. Makosa. Kwenye video yoyote kunakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa ni makosa au vikawa ni vitu ambavyo vilipangiliwa. Kama utakuwa umeitazama video hii utakuwa umegundua kwamba mwanzoni Harmonize alikuwa ni mtu ambaye amevaa mavazi ya kiasili na amevaa kama mavazi ya ngozi hivi au leza, lakini yalikuwa ni ya kiasili. Lakini baadaye ikaja kushangaza kwamba Harmonize alikuwa amevaa shati kama wanalovaa watu wa mjini au amevaa nguo za dukani kabisa, kitu ambacho kimeenda tofauti na theme ambao walikuwa wameiandaa kwamba wao ni watu wa kijijini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii imeweza kuleta mchanganyiko kwamba watu ambao huwa wanavaa namna hii kama Harmonize alivyoanza pale mwanzoni, mara nyingi huwa hawavai vitu ambavyo vinatoka dukani kutokana na mazingira ya kijijini ambao wako nayo. Kitu ambacho waliweza kupatia ni mavazi ya vitenge ambavyo walikuwa wamevaa wadada mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu kama hicho kimeweza kushangaza watu wengi sana kutokana na kwamba Harmonize ameonekana amevaa nguo za mahadhi mawili tofauti. Extra, ndani ya saa moja video hii hapa ya nyimbo ya My Boo kwenye mtandao wa YouTube iliweza kupata watazamaji zaidi ya 15,000, na hii ni ishara nzuri kwamba inawezekana video hii hapa ikafika mbali sana na ikatazamwa sana kama ilivyo kawaida ya nyimbo za Harmonize.
Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video inapowekwa.